Amini hivi. Na siku ya leo naendesha kweli. Eh? Baba Juma kweli gauni kaniletea hili inasumbua. Sijui kwa sababu kabla ya sikukuu ananiletea mimi hivi. Ah, ila ngoja kwanza. Ya leo kaka. Kuna nani naomba?
Kuna nini bana Mama Juma?
Ah, bwana toka bwana.
Nini shida?
Ah, mimi nataka nipite niende uwanjani.
Kuna nyoka? Ah bana, ngoja kwanza niingie mimi Mama Juma.
Ah, sio kuna nyoka. Mambo alonifanyia sio Baba Juma. Na
Naomba tena.
nisubiri kwanza.
Sasa unaona mambo gani tunaleteana?
Ah, ningoje.
Hivi vyakula mnavyokula wanawake wa sasa hivi mnakula machipsi ya nini sasa?
Ah, sio vyakula. Ah.
Ah, tunalipenda starehe hata kuna wasijana nao wataka uige utoke huko faster faster. Ah, ngoja kwanza ni zangu stay kwanza. Vipi moja kimoja na mwakani nitajenga choo changu cha ndani. Yaani huko huko nje. Usiletane masahara hapa. Kutazima nihangaike tu. Pia kwa nikae hapa. Ni ote ndoto. Nimejenga gorofa. Hii sio namna hii, ni shida tupu.
Baba Juma.
Nini? Ya.
Ah, taratibu.
Mbona unapenda kunistua stua?
Taratibu mume wangu.
Chooni umenistua. Hapa napo kuja kunistua.
Taratibu.
Au sipendi tabia yako.
Taratibu mume wangu. Basi nisamehe.
Nisamee mke wangu bwana kufokea naye. Vipi kipenzi raha zizi.
Ah, safi tu Baba Juma.
Naona maisha yanaendelea. Naona umekuja kunitoa speed speed.
Ah, Baba Juma nilishakwambia.
Maana ile kipindi na chuchumana naanza kufanya mambo yangu. Nikasikia Baba Juma, Baba Juma, speed speed.
Matatizo umeyataka wewe Baba Juma.
Kuna tatizo gani kwani?
Mimi nilikwambia kabla ya sikukuu nunulie nguo, maana zingine na allergy nazo kwa sababu yale.
Kwa hiyo ile dira niloenda kwa rafiki yangu kununulia alikutosha.
Ah, linaniendesha kweli kweli, inasababisha niende uani kweli kweli.
Sawa mke. Kwa hiyo ulipanga kununulia nguo gani?
Ehe, hapo umesema la maana. Baba Juma, kuna nguo za sasa hivi zinaitwa kipenseli.
Kipenseli.
Ehe.
Sasa ungeniambia tangia muda mke wangu mimi nikakununulia jambo hilo, mbona la heri.
Tatizo wewe ukai chini Baba Juma.
Kama unavyojua mimi nikikaa chini hatuli hapo ndani.
Ah, ila kweli utafanyaje?
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hiyo nguo?
Ndio hivyo, ukipata hela mnunulie basi ya kipenseli.
Basi mimi kuna rafiki yangu pale, kuna kazi aliniachia, ngoja ningeenda kufanya ile kazi, napitia na kule mjini Mbezi, naenda kuchukulia nguo kwa kipenseli.
Nitashukuru Baba Juma.
Mke wangu, ngoja kwanza niende zangu hivi nikapate ile hiyo kazi.
Sasa mbona ondoka kabla hujala?
Wewe acha niende mke wangu.
Ah, basi usichelewe kurudi.
Wangu pige busu mke wangu. Mwah.
Ah, jamani.
Acha niende.
Yaani wanaume wengine tuangalie. Wanaume muangalie wake zenu. Umeona? Mwanamke anahitaji nguo, eti unakuja kumnunulia siku ya sikukuu. Siku zote ulikuwepo wapi? Sio kweli wanaume. Eh? Umeona kama mimi nasababisha mpaka naendesha nguo kwa sababu mpya, sijavaa siku zote. Mpaka leo ya sikukuu eti ndo navaa. Jamani kweli. Jamani tubadilike, yani kama watoto wa kiume wabadilike. Eh? Mimi sina mengi jamani. Mume wangu mwenyewe kituko. Basi tu. Ngoja nilale.